Maisha sio rahisi hivyo kama ambavyo unaweza kuyachukulia. Laiti kama yangekuwa rahisi hivyo, watu wasingeua watoto wao ili wawe matajiri. Watu wasingeua wazazi wao ili wawe matajiri. Watu wasingeweka misukule ndani ya majumba ili wawe matajiri. Kwa sababu maisha ni yana process nyingi sana. Wangapi ambao baada ya upepo kuvumishwa wa wewe kufukuzwa kazi, ndipo akili yako iliwaza kuwa na biashara yako? Ni wangapi ambao baada ya upepo kuvuma kwenye mahusiano yale mengine, ndo Mungu alipotengeneza mahusiano strong na mpaka leo upo ndani ya ndoa? Pepo unapovuma, Bwana anataka kukutengeneza kwamba ndani ya upepo kuna majibu na kitu ambacho kitakuimarisha na kukusaidia. Leo nataka nikufundishe swala moja ambalo ukiwa kama mtoto wa Mungu unapaswa kuelewa ya kwamba maisha sio rahisi hivyo kama ambavyo unaweza kuyachukulia. Laiti kama yangekuwa rahisi hivyo, watu wasingeua watoto wao ili wawe matajiri. Watu wasingeua wazazi wao ili wawe matajiri. Watu wasingeweka misukule ndani ya majumba ili wawe matajiri. Ni kwa sababu maisha ni yana process nyingi sana. Na wewe ambaye uko ndani ya Mungu, ndani ya Kristo, unapaswa kuelewa kwamba maisha yana process hata ukiwa ndani ya Mungu. Amen. Huu ni mwezi wa saba, mwezi wa saba, na mwezi huu wa saba niliwaambia kwamba ni mwezi wa utulivu, mwezi wa amani, mwezi wa Bwana kutuliza heka heka na wewe kutulia. Kwa ili utembee katika hilo neno la kinabii, unapaswa moyo wako kuamini hilo neno, na ukiliamini kweli litakuwa ni utulivu katika maisha yako. Amen. Ukisoma stori au habari ya Nuhu, unaanza kuipata kwenye Mwanzo 6. Ukianza mstari wa kwanza pale unashuka, lakini Nuhu anakuja kuonekana kuanzia mstari ule wa 8. Tunaipata hii habari kutoka kitabu cha Mwanzo 6. Nimewambia mpaka 8 ndo tunampata huyu mtu ambaye tunamzungumzia leo, anaitwa nani? Nuhu. Lakini mimi leo ninataka nisogee mbele kidogo na kukupa kwamba kwa Mungu kuna process. Kumiliki na wewe kuishi kwa amani kuna process. Kuna kuvumilia, kuna hatua, kuna vitu, kuna vikwazo, lakini mwisho wa siku ukimwamini utatoboa na utatulia na utafanikiwa. Amen. Kitabu cha Mwanzo 8 mstari ule wa kwanza, Biblia yangu inasema kwamba na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Mstari wa pili, chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Mstari wa tatu, maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mstari ule wa 4, mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima wa Ararat. Mstari wa 5, maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu alifungua dirisha la safina, na alilolifanya. Mstari wa 7, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Mstari wa 9, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akamnyosha mkono, akamtwaa, akamuingiza mle safinani. Mstari wa 10, akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili, na njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzaituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Mstari wa 12, akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye akamrudia tena, naye hakumrudia tena kamwe. Makofi kwa ajili ya neno hilo. Hapa tunasoma au kujifunza juu ya process. Hata kama Mungu amekupa nafasi ya kuwa na kitu au ya kumiliki kitu, bado katika maisha unatakiwa kuwa na process za kusubiri na kanuni za kufanya. Nuhu, nimekwambia habari yake inaanza kwenye kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 8. Pale ndo tunaona Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mungu akampa maelekezo, akampa namna ya kuweza kufanya kitu kitakachomuokoa yeye na jamii yake, yeye na watoto wake. Na alipopewa hiyo kazi ya kufanya, Nuhu aliifanya, na haikuwa ya muda mchache, aliifanya kwa muda mrefu mpaka ikafanyaje? Ikakamilika. Katika kukamilika, katika kuifanya huko kunaitwa kuvumilia na kufanya process ndani ya kile Mungu alichokuruhusu ukifanye. Alikaa akatengeneza mpaka safina ikafanyaje? Ikakamilika. Ilipokamilika bado hakuwa anaona ya kwamba maji yatatoka wapi. Bado alijua ya kwamba mvua huwa inanyesha, ndiyo, lakini inaponyesha, kuna wale ambao mmetoka vijijini, kuna sehemu huwa panaitwa bwawa, yani kuna bwawa. Historia yake, mvua ikinyesha maji yatatoka, yatakusanyika, yatafika pale kwenye bwawa. So ndo sehemu pekee ambayo utapata maji, au kwenye visima. Lakini Nuhu wakati anatengeneza safina alikuwa anajua kwamba mvua aloizoea kuinyanyua safina Morogoro sio rahisi, haiwezekani, ni ngumu. Na according na ile safina ambayo ameitengeneza ni kubwa sana.
Lakini kwa kuwa hichi kitu nilichokifanya ni Bwana amenipa mamlaka au uwezo au maelekezo ya kukifanya, acha nikifanye na nisubiri kama alivyosema. Akakaa, safina ikaisha, na maandiko yanasema Bwana akaachilia mvua kwa muda wa siku 40. Mwaka jana au mwaka juzi tulipata mvua hapa Dar, ilikesha mara hizi usiku kucha. Nadhani mnakumbuka wenyewe. Jangwani watu walitengeneza mitumbwi. Kwenye nyumba za watu, watu walilala juu ya maji. Nyumba za watu zilizama zikapotelea kwenye maji. Kwa siku mbili tu mfululizo. Tena ilikuwa sio ile mvua kubwa, ilikuwa ni mvua fulani hivi uwaga inanyesha kama inakudanganya, kama ipo haipo. Maji yakajaa. Wakati wa Nuhu mvua ikaachiliwa siku 40 inanyesha usiku na mchana. Maandiko yanasema chemichemi chini zikafunguka, zikaanza kutoa maji. Kumbe chini sisi tumeshazoea kwamba kuna mvua inatoka juu. Tumezoea kitu kimoja kwamba mvua inatoka juu peke yake. Kumbe hapa tulipo Bwana tuko juu ya maji. Anasema chemichemi zikafunguliwa, maji yakaanza kutoka, na juu madirisha ya mbinguni yanayoachilia mvua yakafunguka, mvua ikaanza kunyesha. Kwa hiyo mvua inatoka juu na mvua inatoka chini. Lengo ni nini? Kuweza kukamilisha kile alichomwambia Nuhu ya kwamba kitatokea. Yaani Mungu anapotaka kukamilisha ndoto ya maisha yako, anafanya kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kuona kwamba kinawezekana, lakini anafanya. Kama Bwana ameahidi ya kwamba atakubariki, anajua baraka hizo atazipitisha wapi na zitatoka wapi mpaka zikufikie. Kama Bwana amesema ya kwamba hutokufa maskini, anajua ya kwamba kile ulichonacho Bwana atakifanya kitakuzalishia utajiri. Pamoja na kwamba safina baada ya siku 40 ilipanda juu, ikaanza kuelea, Nuhu akajua ya kwamba Bwana hasemagi uongo, kweli amelitimiza. Akawa juu na wote waliokuwepo chini walipotea, akabaki Nuhu na wale Bwana aliyeamuru atembee nao. Pointi yangu iko hapa na kuja kwamba je, Nuhu kwamba ameshakuwa yuko ndani ya safina, kweli amewini, amepoteza, hajafa, wamekufa wengine, yeye yuko hai ndani na watoto wake na wanyama na nini, yupo ndani. Nuhu alikuwa yuko huru kutembea kwenda huku na kule? My question. Alikuwa yuko huru kwenda huku na kule? Alikuwa wapi? Ndani ya safina. Alianza kuishi maisha mapya Nuhu. Maisha ya kutoona jua, maisha ya kutoona nyota, maisha ya kutoona mwezi, maisha ya kutoona watu wengine, maisha ya kujiona yeye na watoto wake na wanyama wale tu. Ni maisha ambayo sio rahisi kama unavyoyafikiria. Ni maisha sawa, unavyo vitu ndani, lakini hauna uhuru wa kutoka. Ni sawa sawa, kuna mtu ambaye yuko ameolewa na rais kwenye nchi fulani. Huyo mwanamke Anacho, walinzi wanamzunguka, pesa za kutosha anazo, yani anaheshimiwa, lakini haruhusiwi kuonana na ndugu zake, haruhusiwi kutoka kwenda popote, haruhusiwi kwenda kukaa sehemu kuongea na mtu yoyote. Yeye ni chumbani, analetewa nguo, anavaa, anatoka, kuna kikao, atarudi ndani. Huyo mtu yani huwezi hata kumuona akitabasamu. Yani yeye yuko tu hivi, hana raha, japo vitu vyote ana nini? Anavyo. So unakuwa hauna tofauti. Utofauti ni kwamba tu yule wa gerezani ana namna ya kufanyiwa treatment na wewe una namna ya treatment zako, lakini wa gerezani yuko tu ndani. Lakini sasa kwa swala la Nuhu, huyu wa gerezani kuna wakati hata anaona mwanga kwenye dirisha unapita, au kuna wakati wanatoka wanaenda, uwaga tunakutana nao kwenye magari yale, wanaenda kwenye mashamba, wanaenda wanafanya kazi, waenda sehemu mbalimbali wanafanya kazi, wanatoka. Lakini Nuhu pamoja na kwamba ana vitu amekabidhiwa, kabaki yeye ndo kama ona, hakuwa na uwezo wa kuona nje. Tunakuja kuona hapa kwenye mstari wa 8, kwenye sura ya 8 mstari wa kwanza, maandiko yanasema Bwana Mungu akafanyaje? Akamkumbuka Nuhu. Akamkumbuka Nuhu. Uko katika ndoa, Bwana amekupa ndoa, yes. Upo kwenye biashara, Bwana amekupa biashara, yes. Wewe ni mtu ambaye una kitu unamiliki, yes. Lakini kuna vitu ambavyo ulikuwa hauko na amani navyo kwa sababu Bwana alikuwa amekuacha kwanza uendelee kukaa mle alikokupa kabla ya kuanza kufikia hatua ya kuwa huru. So sura ya 8 tunaona kwamba Bwana akamkumbuka nani? Nuhu, ambaye yuko ndani, ambaye yuko juu ya safina, ambaye alimpa safina na anakaa, ana wanyama, ana ng'ombe, ana watoto, ana nini, lakini kuna kitu alikuwa hana amani. Ilimbidi Bwana amkumbuke Nuhu. So unahitaji Bwana akukumbuke katika maisha yako, hata kama una biashara, unahitaji Bwana akukumbuke. Hata kama una ndoa, unahitaji Bwana akukumbuke ili uwe na amani katika hiyo ndoa. Hata kama una watoto, unahitaji Bwana akukumbuke ili uwe na amani na hao watoto. Are we together? Bwana akamkumbuka Nuhu. Na alivyomkumbuka ili aweze kumuimarisha, alivyomkumbuka, maandiko yanasema Bwana akavumisha. Hebu sema kuvumisha. Akavumisha upepo. That means safina ilikuwa iko juu ya maji, imetulia, inaelea, lakini ili aweze kumsimamisha na kumuimarisha, Bwana aliachilia upepo. Alivumisha upepo. Kwa wakati upepo unavuma, tunajua kazi ya upepo. Lazima safina iumbe, lazima iende hivi, lazima kuwe hivi. Lakini katika kuyumba kwa safina ndipo Bwana alikuwa anasema upepo huu nataka mwisho wa upepo nienze niichukue safina niipeleke sehemu ninapotaka ikatulie. Navumisha upepo ili niitulize safina. Wangapi ambao baada ya upepo kuvumishwa wa wewe kufukuzwa kazi, ndipo akili yako iliwaza kuwa na biashara yako? Ni wangapi ambao baada ya upepo kuvuma kwenye mahusiano yale mengine, ndo Mungu alipotengeneza mahusiano strong na mpaka leo upo ndani ya ndoa? Upepo unapovuma, Bwana anataka kukutengeneza kwamba ndani ya upepo kuna majibu na kitu ambacho kitakuimarisha na kukusaidia.
Uko hapa tunaomba, tunafunga, tunafanya kila kitu, tunajifunza, tunafanya prosesi zote za kimungu. Lakini nataka nikwambie jambo moja tu. Upepo ukivuma usiogope, usiteteleke, usirudi nyuma. Kuna mtu umefanya vitu vyote, hatua zote kanisani umezifanya, lakini unapoona upepo wa biashara umeyumba, hapo ndipo ulipopoteza muujiza wako. Maana uliona kana kwamba nimefanya yote alafu mbona bado kuna yumba, ukaishia njiani. Hapo ndipo shetani alipokupiga na muujiza wako akauchukua mwingine. Lakini niko hapa kukwambia ya kwamba ukiona upepo unavuma popote kwenye area ya maisha yako yoyote, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye chochote, usikubali kurudi nyuma. Mwambie Bwana, juu ya upepo huu ambao unavuma, ninaomba useme na mimi ni kitu gani nikifanye, na Bwana atakuonyesha. Alisema Bwana akavumisha upepo, na baada ya kuvumisha upepo, ile safina ikatua juu ya vilima. Hiyo milima ilikuwa ni milima mirefu. Safina ikatua juu ya mlima. Ilipotua juu ya mlima, akaona hapa nasikia, yani I can sense kwamba nimetua. Sababu yuko ndani haoni, lakini alisense kwamba nimetua. Na kwa kuwa nimetua, siwezi kufungua dirisha. Maandiko yanasema akasubiri. Jifunze kuwa na subira. Umekuwa tu na kabiashara ka kwanza kabisa, umeuza tu mara ya kwanza, pesa hiyo ushatoka, ushaenda vacation. Bado una build biashara, lakini unaibomoa hela hiyo hiyo ndogo, unaenda vacation. Tulia kwanza. Act like you don't have anything. Tulia. Act kwamba ni bado yule yule huna, lakini bado una build kitu fulani ambacho kita last kwa muda mrefu. Akatua. Akasubiri, maandiko yanasema akasubiri. Baada ya kusubiri mwezi wa 8, ilitua mwezi wa 7 safina, sawa? Mwezi wa 8, wa 9, wa 10, siku ya kwanza ya mwezi. Hiyo ni miezi mitatu alisubiri, sawa? Yuko ndani kumetua, lakini amesubiri. Mwezi wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, Nuhu akafungua dirisha. Prosesi ya kwanza, akafungua dirisha alilolitengeneza mwenyewe, lakini hakuwahi kulifungua, akalifungua siku ya 10, mwezi wa 10, siku ya kwanza. Na alipofungua aliona nje tayari kunaonekana. Mungu akuonyeshe, akuonyeshe kila ambacho ulikuwa hukioni. Mungu akakuonyeshe, akaonyeshe kitu kitakachokusaidia kwenye maisha yako, akakuonyeshe amani itakayodumu katika maisha yako, akakuonyeshe mahusiano ambayo yatakuwa msaada kwenye maisha yako, akakuonyeshe hata mtumishi aliye sahihi ili uweze kukua kiroho na kimwili. Alipofungua dirisha, maandiko yanasema akamtoa wa kwanza nani? Nani? Kunguru. Kwenye nyumba zetu tunaishi na watu wa aina zote. Kwenye biashara zetu tunaishi na watu wa aina zote, na kunguru wamo. Kunguru alivyoruhusiwa kutoka kwenda kuangalia, kunguru akurudi.
Saidiwa miaka yote, miezi yote, yuko ndani ya safina akasaidiwa, lakini hakurudi kunguru. Bado yeye haikumrudisha nyuma, akasema hapana, haina shida, acha aende kunguru, bado na watu wengi sana wa kuwatuma. Watu wakiondoka kwenye maisha yako wasikurudishe nyuma, bado unao nafasi ya kutumia watu wengine. Sasa nashangaaga ambapo Joni Hamisi hajakuoa, mmekaa kwenye mahusiano, aliposema tu amekuacha, ndo hapo hapo ukajikataa, ukajisusa, ukaanza kujigeuka hivi, unajiangalia, ukajishusha thamani, ukajichukia, mpaka leo umeshindwa kumove on. Akiondoka, move on, na Mungu akusaidie akuletee mtu mwingine sahihi. Amen. So akakaa, maandiko yanasema akasubiri tena siku 7, kisha akamtuma njiwa. Njiwa si ni mzuri? Njiwa si ni mnyama mzuri? Alienda, maandiko yanasema akazunguka, lakini hakuona pa kutua nyayo zake. Akarudi kwa aliye mtuma, na aliyemtuma akamfungulia mlango, akamuingiza ndani, akatulia, akasubiri tena siku 7. Akamtuma tena njiwa, akaenda. Alivyoenda akarudi na jani. That means alikuta sehemu maji yameshuka na ile miti inaonekana, akatua na akachukua jani akaleta ndani. Kwa alileta muonekano mzuri kwa yule aliyemsaidia kwamba nje kuna karibia kuendeka. Kuna watu kwenye maisha yako unawahitaji ambao wanaweza kukusaidia kukuonyesha pa kuendeka. Using'ang'anie watu ambao hawatakuwa msaada kwako. Using'ang'anie watu ambao hawatakuwa na mwanga kwako. Lazima Mungu akupe watu ambao watakwambia pita hapa hapa, usipite, ingia hapa hapa, ingia. Amen. Na katika hao watu, kitu hichi lazima ukitambue. Kuna wakati ambao wanakuwa kwenye maisha yako na kuna wakati pia wanatakiwa waondoke. Ukiendelea kuwang'ang'ania watakuja kuwa kikwazo kwenye maisha yako. Amen. Njiwa akarudi na jani, lakini bado Nuhu akasema ngoja tena ningoje, nimtume tena njiwa akaangalie kwa mara ya tatu pamefika wapi. Akamfungulia njiwa akaenda. Maandiko yanasema this time njiwa hakurudi tena. Japo alikuwa ni mnyama mzuri, alikuwa ni mtii, alikuwa anasikia, lakini hakurudi tena. So hata watu wazuri kwenye maisha yako kuna wakati inafika hawatakiwi tena kukutumikia wewe. Wanatakiwa tena wakafanya vitu vyao vingine. Usiwachukie, usiwaone hawafai, usiwalaani, wakati wao umepita. Hata watu wazuri wanapita. Ndio maana, thank you my son, God bless you, thank you so much. Njiwa hakurudi tena. Naonaga tu watu wanapigia mfano kunguru, kunguru, kunguru mbaya, kunguru. Mbaya kwa sababu hakurudi hata mara moja. Ndio ubaya wake huko hapo. Lakini hata njiwa ilifika wakati hakurudi. Na baada ya kuona kwamba hajarudi, akasema sasa ndo wakati wangu wa mimi mwenyewe kutoka na kwenda mimi kama mimi. Kuna wakati kwenye kazi yako, kwenye biashara, kwenye kitu chochote. Mfano, wewe ni mwanandoa, ni dada, umeolewa, mama umeolewa. Katika ndoa yako akaingia mdudu. Mdudu maana yake kwamba kuna mahusiano mapya yakazaliwa katika ndoa yako. Na yule njiwa wako ambaye ndo mumeo, mlikuwa mnapendana, akabadilika. Na ikaenda ukaanza kumuomba Mungu ili aweze kumrejesha kuwa katika hali ya kawaida. Na ikafikia wakati yule njiwa akakurudia kwenye maisha yako, akaanza kuwa na wewe, akabaki, lakini Hapa ninachozungumzia ni uvumilivu ndani ya Kristo na hatua zake. Anaporudi katika maisha yako, kumbuka kuna sehemu tayari palishakuwa pana tawi limeota. Lile tawi likikatwa, kuna kovu pale, haliwezi kupona mara moja. Haliwezi kupona mara moja. Kuna raha ambayo aliipata, hawezi kuisahau mara moja. So kuna wakati mtakuwa mmekaa, akili yake itamkumbusha, unashangaa tu mudi inabadilika, hali inabadilika. Kama mama, kama mwanamke, haupaswi kusema kwamba umerudi na unamwaza malaya wako. Jua kwamba kuna kovu bado linapona, na hilo kovu ili lipone ni utulivu wako. Anasema Nuhu akasubiri tena, akasubiri siku 7, akafanya, akasubiri tena. Lazima usubiri ili mpaka papone pawe sawa na aweze kurudi katika ile hali yake ya kawaida. Acha kuwa na maamuzi ya haraka kwa sababu eti nimeomba, nimefunga, nataka matokeo leo niyaone. Yatakuja, lakini yavumilie. Yavumilie. Biashara itarudi, lakini ivumilie. Kuchanganya sio kitu cha siku moja. Kuchangamka sio kitu cha siku moja. Huduma itarudi, lakini sio kitu cha siku moja. Mungu akubariki baba yangu, asante sana baba. Kitarudi, lakini sio kitu cha siku moja. Kijana ambaye uko hapa, Mungu wa mbinguni atakutajirisha. Atakutajirisha. Na katika kukutajirisha kwake hautajuta utajiri ambao uko ndani ya Kristo. Hautajutia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini njia zake Bwana atakupa hatua moja baada ya nyingine. Kuwa mtulivu, kuwa na upole. Usitumie pesa ovyo, usitumie ujana wako ovyo. Bwana atakuimarisha. Glory to God. Mwezi wa 7 Bwana akakupe utulivu. Bwana akakupe utulivu. Bwana akakupe kutulia. Safina ilizunguka kwenye maji kwa muda wa siku 150. Haikuwahi kuwa imetulia, ilizunguka kwenye maji tu. Lakini mwezi wa 7 Bwana alimkumbuka Nuhu, akasema ndoa ya mwanangu imezunguka kwenye maji vya kutosha, sasa nimemkumbuka, acha atulie sasa. Na utatulia na mume wako na utapata amani. Utasema huyu baba biashara yake imezunguka kwenye maji kwa muda mrefu sana, sasa ni wakati wa mimi kuituliza hiyo biashara na aweze kuona matunda kuanzia sasa. Bwana akabariki kazi ya mikono yako. Bwana akabariki kazi ya mikono yako. Kila unachokifanya kikabarikiwe. Kila ambacho unakipambania kikafanikiwe. Kila kitu kilichocheleweshwa Bwana akakirejeshe. Kila kilichochukuliwa Bwana akakirejeshe. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. Kile cheo ulichokisubiri kwa muda mrefu, Bwana akakupatie katika jina la Yesu. Sijui ni cheo cha aina gani, ni cheo cha ubosi, cheo cha kazini, cheo cha biashara, Bwana akakupatie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama kuna yeyote ambaye ameshiriki kuchelewesha, acha Bwana akawashe hasira yake, akasimame na kukutetea na uweze kuinuka kinara katika jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Sisi ni watoto wa Mungu. Tunatembea tukiamini ya kwamba anayetupigania sio kitu cha kawaida. Tunatembea, lakini tunatembea katika jeshi ambalo linatulinda huku na kule. Kuna jeshi hatulioni, lakini tunaamini ya kwamba sisi ni watoto wa Bwana, watoto wa Mungu. Tunalindwa, hatutakufa, hatutapoteza, hatutakuwa masikini, hatutakufa na magonjwa, hatutapoteza chochote kwenye maisha yetu. Kuanzia sasa na kutamkia maisha yako yaanze kuwa na muonekano mpya, yaanze kuwa na muonekano mpya, yaanze kuwa na kibali kipya, yaanze kuwa na hatua mpya. Pokea katika jina la Yesu hatua zako kuanzia sasa. Bwana akaziongoze. Yamkini kuna wakati Ulitembea bila kuongozwa na Bwana, ndio maana pesa zako zilipotea, kila kitu kilipotea, kila kitu hakikuendelea, maana haukutembea ukiongozwa na Bwana. Kuanzia sasa utaongozwa na Bwana, hatua zako zitaenda katika njia za Bwana na utafanikiwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa mfano, kuna kitu cha msingi sana kujua. Mungu anapokupa maono lazima uyafanyie kazi. Mfano, kuna kijana hapo. Huyu kijana, njoo mwanangu, njoo. Huyu kijana nimetokea kumpenda kwa sababu ya utayari wa kutaka kubadilisha maisha yake, ya kufanya kitu. Kuna watu, kuna vitu wanaangalia kwamba wanaona hivi havifai, hivi nitaonekanaje, watanionaje. Lakini huyu kijana alianza kunitafuta mkewe, akaniambia, mama, tunataka tutumie, siwezi kuweka chini, tunataka tutumie ya kwamba tutumie jina la IPM kwenye kitu chetu ambacho tunakifanya. Nikasema hawa wanataka kufungua kampuni gani tena? Wanataka kutumia jina la IPM. Nikamsikiliza, akaniambia tunapika chapati Tabata, lakini tunataka hiyo sehemu ya chapati iitwe IPM Chapati. Yaani alijua ya kwamba anatembea na anointing ya jina la mtumishi wa Mungu, akiamini kwamba kupitia jina lile, kama ambavyo tunasema in the name of Jesus, kitu fulani kitokee. So huyu aliamini kwamba nikitumia IPM kazi itaenda hivi. Akaja naye akanielezea, akaniambia, mama, natamani nifanye hivi, naomba jina. Nikasema subiri, mimi nina kijana, nitamwambia atanitengenezea design nzuri ya logo, nitakutumia. Nikaingia gharama mimi, nikatengeneza logo kwa hela yangu, nikamtumia, na nikasema kwamba nitahakikisha ninamsaidia mimi na baba mpaka IPM Chapati Tabata imtoe kimaisha na afanikiwe yeye na familia yake. Akawa ni mfano mzuri sana kwa vijana wengine. Nyosha mikono yako hapo ulipo, tumuombee baraka, tumuombee kibali. IPM Chapati Tabata. Watu wa Tabata, mkiona IPM Chapati msivuke, kuleni. Yaani kuleni. Na mwanangu, hiyo itakuwa ni ya kwanza na itazaa zingine na zingine na zingine na zingine. God bless you. Nenda ukafanikiwe. In Jesus name, amen. Makofi kwake. Generation, yani kizazi cha watoto wa IPM lazima kiwe kina mawazo endelevu. Usikae tu kawaida. Amen. Simama hapo kwa miguu yako. Simama na nyoosha mikono yako juu. Kuna safina ambayo unaijua mwenyewe kwenye maisha yako bado inazunguka tu, haijatulia. Wewe ndo unajua ni wapi, unajua safina yako ni nini ambayo haijatulia. Inazunguka tu, haijatulia mpaka sasa. Ndiyo Bwana amekupa safina, lakini haijatulia. Nyosha mikono yako juu. Bwana kama ambavyo alienda kwa hatua, kwa miezi, kwa siku, mpaka kutuliza safina ya Nuhu ikatua. Bwana ninaye muamini, asubuhi ya leo acha akatulize hiyo safina, acha akaifanye ikatue sasa. Mahangaiko yote acha yakatue sasa. Kule kusubiri acha kukafike kikomo sasa. Kila ambacho umekiomba, umekisubiri kwa muda mrefu, acha sasa kikapate sehemu ya kutua. Kama ambavyo safina ya Nuhu ilitua juu ya kilima, acha Bwana akakutafutie eneo la kutua katika jina la Yesu Kristo.
Naachilia sehemu ya kutua ikapatikane katika maisha yako. Ikapatikane katika maisha yako. In the name of Jesus. Kama ilikuwa imejificha, imefichwa na maji mengi, acha Bwana akaachilie upepo, maji yakaondoke na safina ikatue katika jina la Yesu Kristo. Kwenye uchumba wako acha safina ikatue. Kwenye ndoa safina yako ikatue. Kwa watoto safina yako ikatue. Kwenye biashara safina yako ikatue katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema ya eneo ambalo kilichokuwa hakina cha pa kutua kinakwenda kutua. Receive in the name of Jesus. Pokea amani, pokea furaha, pokea afya, pokea biashara, pokea mwanzo mpya, pokea kibali, pokea kupendwa, pokea katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Shangilia Yesu kwa makofi.